Huyu tulikuwa naye wanafunzi katika chuo kikuu huko, nilikuwa president na ninaona alilearn very good leadership skills. Saizi ni kiongozi hatari sana. Tunakuombea ukue mpaka DCC na utoke hapo uende mpaka juu regional na mpaka juu. Time yenye nitakuwa rais, wewe ndio sasa wale watakuwa na tudhulumu, wewe ndio utadeal nao. Asanteni sana. Wanautawala mpo? Mimi nataka niwashukuru kwa kuja hapa siku ya leo. Nimejua hatujaonana kwa miezi fulani, lakini siku ya leo nataka tuungane mikono tuone jinsi ambavyo watoto wetu wanaenda shuleni. Nyinyi mnajua mambo yangu na mambo ya elimu. Mimi ni huwa nawaambia kila siku, kama si elimu singekuwa hapa siku ya leo. Kwa hivyo wewe mama ambaye unasimama siku ya leo hapa kwa jua, wewe kijana na wewe baba ambaye unasimama hapa kwa jua, simama tu kwa hii jua, fanya hiyo biashara yako kwa jua, enda kwenye mjengo, enda kwa jua kali, mama uza hiyo mboga yako ili upate tu karo ya shule, mtoto aende shuleni. Siku moja huyo mtoto atakutoa kwenye hii jua, atakutoa kwenye matope, atakutoa kwenye mvua, na enda tu usichoke, ili upate hiyo karo ya shule, upate kodi ya nyumba na upate pesa ya biashara na pia upate pesa ya chakula. Tuendelee mbele na kazi bila kubagua mtu yeyote, kwa sababu hakuna mtoto yeyote aliye apply kuzaliwa kwa kabila fulani. Sisi hapa Embakasi East tuna treat watoto wote equal. Hakuna mtoto ambaye ni ya Mjaluo ambaye ni tofauti na mtoto wa Mkalenjin na mtoto wa Mkisii, Mkamba, Mluo, Mkikuyu, Mgiriama, watoto wote ni sawa wote, na sisi wote ni binadamu, si ni sawa sawa? Mimi kama kiongozi wenyu nitazidi kuwafanyia kazi, na mimi sifanyi kazi juu yako. Mimi nilipokuwa nikitoka kule Nyalenda slums, niliambia Mungu anitoe kwenye slums, alafu siku yenye atanitoa nilimwambia sitawahi msahau. Kisha Mungu akaniweka mjumbe saizi. Kuniweka mjumbe inamaanisha niko na covenant na Mwenyezi Mungu kumfanyia kazi. Mimi sikufanyii kazi, mimi nafanya kazi for God. For God. It is not for you. It is for God. Sawa sawa. So tuendelee mbele kujipanga. Mimi nawashukuru sana kwa mapenzi ambayo mnanipatia kila siku na maombi. Hii siasa ina mambo mengi, nyinyi mzidi kuniombea. Siasa ina mambo mengi sana, si mnajua hizo? Siku moja huwa nawaambia, tukitoka Embakasi East, siku moja tutaingia county. Tukitoka county tutaingia State House. Tunaelewana vizuri? Na nyinyi wana Embakasi East wana utawala. Hata ukikuja pale kwa gate ya State House na ukatae kutoka hapo, hata ufukuzwe ukatae kutoka, nikiingia hapo na gari, si nitakuingiza tu ndani ya gari na tutaingia hapo ndani. Utasema tu unatoka Utawala, unatoka Embakasi East. Si hivyo ndo maisha takuwa? Kwani hizi miaka chache hapa mbele mnaona nani hapo anaweza kunishinda hapa hivi? Kama juzi uliona hata hatuja declare na tunawekwa among presidential aspirants na hatuja declare. Leo hii tukideclare hata 27 tumeingia State House jamani. But wacha tu tujipange pole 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 pole. Hapa mbele naye sioni hapa hakuna kitu hapa mbele. Itakuwa sawa. So tujipange tu pole pole, mzidi kuniombea, tuzidi kupendana, tusicheze siasa ya chuki. Wewe mwenyewe kama mama usiwe na shida na mama mwenzako. Wewe mbaba usiwe na shida na baba mwenzako. Sisi wote ni wageni hapa duniani. Mimi huwa nasema wataenda, si ni kweli? Lakini ile siku yenye tutakuwa tumeenda, mimi nataka mtoto fulani ambaye sasa atakuwa mtu mzima atasema kwa sababu mtu mwenye analala kwa ile kiburi, kwa ile kaburi, mwenye analala kwa ile kaburi ndiye alifanya niende shule. Mwenye analala kwa ile kaburi ndiye alifanya mahospitali zijengwe, ndiyo barabara itengenezwe. Hiyo tu ndio legacy yenye mimi nataka niwache hapa duniani. Lakini siendi hivi karibuni. Wanajaribu sana niende, lakini bado sita. Wamama ha, warembo mwe. Hata huyu mzee anapiga mwe, ni mrembo sana. Asanteni sana. So nataka nianze hii kazi.
Polepole mnikubalie niwapange, na pia nikiwapanga nitakuwa nabadilisha sauti kidogo ili yule mtu wa mwisho pia aweze kupata fomu yake. So ukiona nimebadilisha sauti na sura, ujue tuko kazi. Sio ni sawa? Ukiwa hapa na unatoka Mihango Ward, mimi nakuomba kwa unyenyekevu, hii basari ni ya watu wa Utawala, si watu wa Mihango. Na ukikuja tena nikupatie pale Mihango siku yenye nitaenda huko, na tena umechukua form hapa, mimi naenda kurun majina zenyu kwa system ya voters. Watu wa Utawala inajulikana tu wako hapa, si ni kweli? Nikisha run hiyo system, hii yako haitakuwa approved Utawala tena, nitairun system yako Mihango tena, nitapata huko huko. Sasa kwa sababu ulikuja kuchukua form hapa na uchukue tena Mihango, hizo forms mbili mimi nita cancel. Mmenikubalia hiyo? Ili watoto wa Utawala wapate basari yao ya Utawala, kwa sababu hakuna haja utoke Mihango na mtoto wa Utawala amiss bursary check. Tunaelewana vizuri? So kwa sababu ya hiyo, ukiwa hapa kwa heshima, forms pale hapa Savana na Lower Savana. Nikipeana jana kutoka huko hapa Savana wanakuja Lower, wengine Lower wanaenda hapa. Tuliandika mpaka majina zao, na hao kwa sababu ya kukua greedy, kwa sababu hataki mema check, hatutawapatia check. Mimi nataka tuwe na discipline. Mmenikubalia hiyo? Yao. Na wewe pia ukitoka hapa tunaenda huko Mihango, shida, the same same problem. So hii kitu ni kukua fair to all. Wangapi wanakubaliana na hiyo? Asanteni sana. Sasa chenye nataka nifanye, nitaenda pale, nitaanza kupanga pale polepole, wanaume wote, wazee wote na mayouth wote, simama tu kwa line yako, usisonge mbele. Wacha niharakishe na wamama kidogo, tusiwafinye pale. Ukiwa hapa kama security, hakuna kuongelesha mtu yeyote vibaya, hakuna kupiga. Sisi wote ni familia moja, to guide tu through diplomacy. Sawa sawa. Wazee wangu wote ninawatambua kabisa. Chairlady, nakuona pia hapo unaniuliza na mimi si pesa. Sawa sawa. So nawaomba nirudi pale. Chairlady. Sawa. Naomba nirudi pale niwapange. Pale nitakuwa mtu tofauti na mwenye ako hapa. Si mmenikubalia hiyo? So that kila mtu atoke akiwa sawa. Hii program nataka in the next 2 hours nimalizane nayo. Juu naenda kule kotini pia, kuna mtu ambaye naenda kurepresent huko asifungwe pia. Saa hizi mimi ni wakili wenu hivi nitafute. Lakini si kushikwa juu ya mambo zingine kama kuna fellow complainant. Kama complainant ni serikali, mimi na represent bure. Complainant ikiwa jirani wako, hiyo itabidi muongee, kwa sababu nikikurepresent na yule mwingine atasikia vibaya. Si hiyo iko sawa? Sawa sawa. So mnikubalie nirudi pale.